Sasa naomba nielezee kwa kifupi kazi zilizotekelezwa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuanzia na sekta ya ardhi. Sekta ya ardhi inakabiliwa na changamoto ya migogoro ya ardhi na ujenzi holela kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya matumizi ya ardhi kwa shughuli za kijamii na kiuchumi. Katika kukabiliana na changamoto hizi, mambo yafuatayo yalitekelezwa. Kwanza ni upimaji wa maeneo. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tumepima maeneo kwa ajili ya makazi katika maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya Kibele, Mfikiwa kwa upande wa Pemba pamoja na eneo la Finya. Pia hatua hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa makazi kwa wananchi wetu, lakini vile vile kupunguza ujenzi holela na kuleta haiba nzuri ya makazi na kuimarisha huduma za kijamii. Aidha, Wizara ya Ardhi na Makazi imepima maeneo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi ikiwemo maeneo ya viwanda ama tumezoea kuita kama ni industrial park katika maeneo ya Dunga ambapo kuna hekta 61 na eneo la Pangatupu kule kaskazini Unguja ambalo lina hekta 135. Lakini pili, kazi ambazo tumezifanya katika Wizara ya Ardhi na Makazi ni utoaji wa hati. Jumla ya hati 227 kwa upande wa Unguja na 173 kwa upande wa Pemba zimeshatolewa. Hati hizi hutolewa kutokana na maombi mbalimbali ya wananchi, na hii inaonyesha kwamba wananchi wengi sasa wamehamasika katika kuomba kupimiwa maeneo yao kwa ajili ya kupatiwa hati na kupata umiliki wa maeneo hayo na kuondosha ile migogoro ya ardhi ambayo inajitokeza mara kwa mara. Na jambo la tatu ambalo limesimamiwa na wizara yetu ni utambuzi wa haki ya matumizi ya ardhi. Ndugu waandishi, zoezi la kumtambua mwenye haki ya matumizi ya ardhi, yani tunaita land adjudication, limeendelezwa katika shehia ya Nungwi, maeneo ambayo hapungui 500 yametambuliwa, lakini vile vile eneo la Chwaka maeneo 500 vile vile nayo yametambuliwa, maeneo ya Welezo maeneo 500, Shakani mpaka sasa maeneo 844 na kazi bado inaendelea. Kwa upande wa Kilimani maeneo 613, Migombani maeneo 1732 kwa Unguja, na kwa upande wa Pemba maeneo ambayo yameshafanywa utambuzi ni eneo la Limbani, Chokocho, Msingini na Wara. Maeneo yanayotambuliwa hupimwa, kuweka alama za mipaka yani beacon, na wamiliki wa maeneo hayo hupatiwa hati miliki. Jumla ya hati 595 kwa Unguja na 427 kwa upande wa Pemba zimeshatolewa. Utayarishaji wa hati zilizobakia unaendelea na wananchi wote kutoka katika maeneo hayo watapatiwa hati zao hizo. Na baada ya zoezi hilo kukamilika ni kwamba tunakuwa tunazisajili, yani maeneo hayo yanakuwa yanafanyiwa usajili. Na kazi nyingine ambayo vile vile imefanywa na Wizara ya Ardhi na Makazi ni mapitio ya sheria za ardhi. Wizara imekamilisha mapitio ya sheria zote za ardhi kwa ngazi ya wataalamu, ambapo baadhi ya sheria zinapendekezwa kufutwa kabisa na nyingine vifungu vyake kuhamishwa, yani kuhamishwa kutoka kama sheria ilivyo na kupelekwa katika yani sheria nyingine. Na kwa sasa sheria zinazosimamia sekta ya ardhi zitakuwa ni 8 badala ya 12 ambazo zipo sasa. Na sheria hizo zimewasilishwa kwa baadhi ya masheha katika mkoa wa Kaskazini kwa ajili ya kupata maoni yao. Na baada ya kumalizika kwa sheria zetu hizi ambazo sasa hivi tumeona kama zimechukua hatamu, zoezi hili litaendelea katika kupita katika maeneo mbalimbali kuchukua maoni ya wadau ili kupata maoni na kuzifanya kama sheria hizi ziwe ni sheria ambazo zinaendana na hali halisi ya mahitaji ya watu. Lakini jambo la tano ambalo tumelisimamia ni kutenga ardhi ya akiba kwa maana ya land bank. Kutokana na kasi ya ongezeko la mahitaji ya ardhi kwa matumizi mbalimbali, maeneo mengi yamekuwa yakivamiwa na kutumiwa kiholela. Hivyo basi, tumeanza hatua ya kuorodhesha baadhi ya maeneo hayo na kuweka katika ardhi ya akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na jambo jingine ambalo limesimamiwa na wizara yetu ni swala zima la upangaji wa matumizi ya ardhi. Ndugu waandishi, kwa upande wa kisiwa cha Pemba, jumla ya shehia 8 mpaka sasa, ikiwemo shehia ya Wingwi, Kiuyu, Maziwa Ng'ombe, Shumba Mjini, Chamboni, Micheweni, Majenzi na Shanake zimeshapangiwa matumizi bora ya ardhi. Na kwa upande wa Unguja, shehia ambazo zimeainishwa kwenye hati kwenye kazi ya aina hiyo ni Juga Kuu, Kijini Matemwe na Mbuyutende. Kazi hizo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango mkuu wa kitaifa wa matumizi ya ardhi, ambapo moja ya malengo ni kuboresha matumizi ya ardhi na ukuzaji wa uchumi kwa wananchi wetu. Jambo jingine ambalo vile vile limesimamiwa na wizara yetu ni Kutenga maeneo kwa ajili ya wajasiriamali. Ndugu waandishi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na tawala za mikoa kupitia mikoa na wilaya zake zote imetenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo kama vile wakiwemo wale wa mbao, welding, karakana za vyombo vya moto, vifaa vilivyotumika kwa maana used na mambo mengine. Maeneo haya yameshatengwa katika kila wilaya Unguja na Pemba, kama ambapo tunasikia ambavyo wenzetu wanazungumza sana katika mradi ule wa pesa zile za COVID ambazo zitasimamia katika kuwanyanyua wajasiriamali na shughuli zao kubwa ambazo watakuwa wanazifanya kwenye vikundi vyao mbalimbali wakiwa pamoja, hali ambayo itasaidia kuendeleza kwa kupata mikopo nafuu. Na kwa sasa hatua inaendelea ni kuhakiki maeneo hayo ili yaweze kudhibitiwa kwa matumizi yaliyokusudiwa katika kila wilaya, na kazi hii zaidi inasimamiwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na sisi tunashirikiana nao katika kuona kwa maeneo hayo yanapimwa vizuri na kuweza kupata umiliki wake vizuri. Na jambo jingine ambalo vile vile linasimamiwa na wizara yetu ambalo limefanywa kazi ni upimaji wa mashamba ya karafuu kwa upande wa Pemba. Ndugu waandishi, serikali kwa makusudi mazima iliamua kuwapatia wananchi mashamba ya eka 3 ya karafuu kwa lengo la kuwasaidia wananchi hao kiuchumi, kuimarisha mashamba, kuepuka uvamizi wa maeneo ya mashamba ya mikarafuu pamoja na maeneo ya kilimo. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imekamilisha upimaji wa jumla ya mashamba 136 ambapo mashamba 99 yapo wilaya ya Chake Chake na mashamba 37 yapo katika wilaya ya Mkoani. Na kazi hii bado inaendelea kwa mashirikiano ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi pamoja na Wizara ya Kilimo na wakuu wa mikoa. Na kazi nyingine ambayo ilifanywa na wizara yetu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ni uimarishaji wa shughuli za uthamini. Wizara yetu kupitia ofisi ya mthamini mkuu wa serikali imesajili wathamini binafsi 56 na kampuni za uthamini 4. Aidha, viwango vya uthamini wa mali, yani nyumba na mazao, vinafanyiwa mapitio kwa kuzingatia pande zote mbili, yani mwenye mali na mwekezaji, kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Na lengo kuu la kufanya kazi hii ni kwa mfano pale ambapo tunatekeleza miradi ni kuona kwamba mwananchi ambaye atakuwa anaathirika kwenye eneo lake, ama ikiwa ni nyumba ama labda mazao, basi anakuwa anapata ile stahiki yake kwa maana ya compensation yake ambayo serikali inakuwa inaitambua na imeiridhia. Na jambo jingine ambalo limesimamiwa na wizara yetu ni swala zima la utatuzi wa migogoro ya ardhi. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imejiwekea utaratibu wa kusikiliza migogoro ya ardhi kutoka kwa wananchi ili kurahisisha kupatikana kwa suluhu kabla migogoro hiyo kuwasilishwa katika ngazi ya mahakama ya ardhi. Kabla ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu kuunda tume maalum ya kusimamia migogoro hii ya ardhi, jumla ya migogoro 683 ilipokelewa katika wizara yetu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi na ilipokelewa kwa taratibu kama ifuatavyo. Jumla ya migogoro ya ardhi 173 ilipokelewa katika mahakama yetu ya ardhi Unguja na Pemba, na jumla ya migogoro 107 iliwasilishwa kupitia ule utaratibu maalum wa mtandao ambao ni SNR, Sema na Rais, na imewasilishwa huko kwa sababu inapowasilishwa kule baadaye tena inarudishwa wizarani kwetu kwa ajili ya kufanyiwa utekelezaji wake. Na vile vile jumla ya migogoro 403 ilipokelewa hii wizarani kupitia barua ambazo zinakuja kwetu, na vile vile kupitia utaratibu wetu sisi wizara kukutana na wananchi hawa katika siku ya Jumanne na siku ya Alhamis ili kuweza kusikiliza malalamiko yao na kuweza kuyapatia ufumbuzi. Na katika migogoro hiyo yote, migogoro 498 tayari imeshatatuliwa. Migogoro mingine ambayo haijatatuliwa inaendelea kufuatiliwa ili kupata taarifa za awali ambazo ni muhimu sana katika kufika suluhu na ziweze kupatiwa suluhu. Sasa naomba nizungumzie kwa upande wa sekta ya makazi. Kama ilivyo wizara yetu ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kwa hiyo nasimamia masuala mazima ya ardhi sambamba na masuala ya makazi. Kwa upande wa masuala ya makazi, kazi ambazo zimetekelezwa na wizara yetu hii ni swala zima kwanza la uimarishaji wa mji wa Kilimani. Ndugu waandishi, serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kuboresha miji yetu ya zamani na kuanzisha miji mipya ya kisasa. Miji mipya ya kisasa, yani mji mpya wa kisasa utaanzishwa katika eneo la Kilimani ambao utajumuisha majengo ya makazi, biashara, ofisi, huduma za kijamii ikiwemo hoteli ya nyota 5, ambapo tayari yani mchoro wote ama master plan eneo hili lote tayari umeshakamilika na tumeanza kuutangaza kwa ufupi. Maana tumeanza kuutangaza kwa ajili ya kupata wawekezaji. Na katika hili naomba tu niseme kwamba kuna baadhi ya wawekezaji wameanza kujitokeza, na tunaomba vile vile kuendelea kutoa wito kwa wale ambao wako tayari Basi tunawakaribisha kwamba master plan ipo tayari, ili tu inasubiri sasa mafedha kwa ajili ya kufanya utekelezaji wake katika nyumba hizi. Na miongoni mwa kazi hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni matengenezo ya nyumba 8 za maendeleo Madungu Pemba, block nambari 2 na block nambari 5 tayari yameshakamilika. Lakini pia matengenezo ya nyumba 24 za maendeleo Michanzani yanaendelea katika ile ngazi pale ya pili na yamefikia 80% kuweza kukamilika kwake, na ikitoka hiyo maana tutaingia katika zile ngazi nyingine zinazoendelea. Na jingine ambalo tumelifanya katika hii ni matengenezo makubwa ya nyumba nambari 189 Gizenga Street tayari yamekamilika na nyumba hii tayari imeshapatiwa mwekezaji. Na vile vile matengenezo makubwa ya nyumba nambari 1699/1705 Mnadani, kama ambavyo wengi tumezoea kuita Mnadani Mkunazini hapo, yanaendelea na amefikia 53% kuweza kukamilika kwake mpaka sasa. Aidha, shirika letu la nyumba limewapatia wawekezaji nyumba 5 zilizopo Mji Mkongwe ambazo ni nyumba nambari 566, nyumba nambari 2360/61, 27 Zavuga, 40 Shangani na nyumba nambari 1108/09 Malindi kwa ajili ya uwekezaji na kuzoka kwenye hali nzuri. Vile vile shirika limezikodisha nyumba nyingine 4, nyumba nambari 291 Forodhani, nyumba nambari 291B Forodhani, 292B tena Kiponda na 288/89 Hurumzi kwa kampuni ya Madev Limited ya Morocco. Yaani nyumba hizi zimekodishwa kwa lengo la kuziweka nyumba hizo katika hali nzuri sambamba na kuongeza pato la shirika. Lakini vile vile sambamba na ile nia na azma ya serikali yetu ya awamu ya 8 ya kuona kwamba Mji Mkongwe unakuwa ni mji wa kibiashara, sio mji yani mbovu, yani mji ambao unaendelea kuhifadhiwa katika nyumba nzuri ambazo zipo katika hali nzuri na si katika majumba mabovu. Na jambo jingine ambalo tumelifanya kupitia sekta ya makazi ni ujenzi wa nyumba za viongozi. Wizara yetu ya Ardhi na Makazi kupitia Wakala wa Majengo imekamilisha uandaaji wa michoro na makisio ya gharama za ujenzi wa nyumba za viongozi wa serikali, yakiwemo makamu wa rais watu wawili, wa kwanza na wa pili, nyumba za mawaziri, makatibu wakuu, majaji na wengine wote ambao wanastahiki kwa nyadhifa zao kupatiwa nyumba hizo. Na nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu zimeshakamilika na tunatarajia ndani ya muda mfupi tu, yani kuanzia sasa kuzitangaza ili kuweza sasa watu kuweza kuomba na kuanza hiyo kazi ya utekelezaji ya ujenzi. Ndugu waandishi, sasa naomba nizungumzie mipango ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kwanza, ili kuzuia migogoro ya ardhi isiendelee kuibuka siku hadi siku, Wizara imepanga kuendeleza zoezi la upimaji wa ardhi kupitia utambuzi na usajili wa ardhi kwa maeneo yote ya Unguja na Pemba na kuwapatia wananchi na taasisi za serikali na zile za binafsi hati zao za matumizi ya ardhi hizo. Aidha, tumepanga kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi. Lakini pili, Wizara ya Ardhi na Makazi katika kuendeleza makazi, Wizara imetenga maeneo kwa ajili ya kuwapatia wawekezaji wenye nia ya kuwekeza katika sekta hii ya nyumba, na lengo la wizara ni kuanzisha miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa ajili ya kwa njia ya ubia, yani PPP, kwa ajili ya kuwakodisha, kuwakopesha na kuwauzia wananchi nyumba hizo. Kwa nyumba hizi zitakuwa baadhi yake shirika, yani wizara kupitia shirika itajenga kwa ajili ya kuzikodisha kwa wananchi kama zilivyo nyumba za sasa za maendeleo, lakini baadhi ya nyumba hizi ni kwamba zitauzwa moja kwa moja na kukopeshwa kwa wananchi kupitia benki mbalimbali ambazo zimeanza kuonyesha nia kushirikiana nasi katika swala hili. Lakini vile vile wizara imepanga kupitia wakala wake wa majengo hatua za kutayarisha mradi wa nyumba 60 za watumishi ambapo tunakusudia kuanza na walimu na madaktari. Yaani sote ni mashahidi kuona kwamba tuna kundi kubwa la watumishi walimu na madaktari ambao wanakabiliwa na changamoto ya makazi hasa hasa kutokana na masafa mbalimbali ambayo wanakuwa wanakwenda. Lakini vile vile katika kuimarishaji wa miji, wizara imepanga kulimarisha eneo la Mazizini ambapo hatua zimeanza za usanifu wa eneo na uandaji wa michoro kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 150 ambazo zitakuwa ni bloki 5 zenye nyumba 30 kwa kila bloki moja. Vile vile wizara imeshaanza hatua ya kusarifu mji wa serikali ambapo ofisi za serikali zitakuwa katika eneo moja Ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii pamoja na kuendeleza miji yetu kuwa ya kisasa na yenye kuvutia. Hii ndugu waandishi, naomba tuchukue mfano pale Gombani Pemba. Serikali iliamua kujenga ofisi ya serikali na pale kuna wizara ambazo hazipungui 6 ndani ya jengo moja. Ile ilikuwa ni tunasema bashraf. Sasa serikali inataka kujenga tena ofisi za serikali kwa sababu tunaona kwamba tuna uhaba mkubwa sana wa ofisi za serikali. Wizara nyingi zinakabiliwa na changamoto ya nafasi ya ofisi, na hasa ofisi zile ambazo ndani ya mji mkongwe zinatakiwa kuhama kwa sasa. Tuna changamoto kubwa ya kuona wapi tunazipeleka. Kwa serikali ndani ya mwaka mmoja huu ambao unakuja ni kwamba imetenga fedha ambazo tayari zipo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi hizi za serikali, na zitajengwa yani kwa pamoja, na mchoro tayari upo mzuri sana tu. Lakini vile vile wizara inaendelea na hatua za kuandaa michoro na makisio ya gharama za ujenzi wa nyumba za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambazo zitajengwa katika maeneo ya tawala wao. Na kazi hizi zinafanywa kwa sababu katika wizara yetu ya Ardhi na Makazi tuna wakala wa majengo ya serikali ambao ni taasisi ambayo inasimamia majengo yote ya serikali yakiwemo kuyatunza, lakini vile hata na ujenzi wake. Hata kama tutaingia ubia na wadau wengine, lakini Wizara ya Ardhi ndio ambayo inapaswa kusimamia kazi za ujenzi hizi. Ndugu waandishi, naomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Tuko katika swala zima la wawekezaji kuweza kufanya activities pale. Sasa kuna sehemu moja kunaitwa Cheju Kizuiani, sijui hizi taarifa Mheshimiwa Waziri kama unazo. Sasa katika hayo maeneo tunahitaji kujua hapa Cheju Kizuiani ni miongoni mwa maeneo ambayo tayari yametengwa kwa ajili ya hao wawekezaji, kwa sababu wanakijiji wanalalamika, wanasema kuna uvamizi unafanyika pale bila wao kuwa na taarifa.
Na wizara yako ya kuainisha maeneo mfano ya michezo kwa vijana, kwa sababu hivi karibuni tulisikia hapa mkoa wa Mjini Magharibi wanatafuta maeneo ya maegesho ambayo kwa kweli nao ni mtihani, wakatangaza kuchukua viwanja vya michezo vya Malindi kwa ajili ya kufanya maegesho, jambo ambalo lilileta manung'uniko kidogo. Sasa nani mwenye mamlaka ya kusema hapa kwa michezo, hapa maegesho na vitu kama hivyo? Na swali jingine, serikali ilizungumza au ilitoa agizo au wizara yako tuseme kwamba watu wote waliopewa maeneo kwa ajili ya uwekezaji na wakavihodhi vile viwanja kwa muda mrefu bila kuviendeleza virudi serikalini. Je, tangazo hili linawahusu pia taasisi za serikali ambazo baadhi yao nazo zina maeneo zimeweka zaidi ya miaka 10? Kwa mfano mkoa wa Mjini Magharibi wana eneo uwanja wa Amani pale nyuma karibu na kituo cha daladala, inasemekana wanataka kujenga headquarter yao, limechukua muda mrefu na liko wazi pale mpaka leo, na nafikiri atakuwepo na mengineyo. Na kuhusu swala la shirika la nyumba katika kuzifanyia matengenezo nyumba za maendeleo, upande wa Pemba sijakusikia ukitaja kuhusu nyumba zilizopo kwenye police line pale wetu, ambazo nilipokwenda mimi naona zina nembo ya shirika la nyumba, ni kota zile ndogo ndogo, na zilikuwa chakavu mno. Sijatembea tena zaidi ya mwaka mmoja, nilikusudia nifanye research ndogo, lakini nikawa nimeghafilika au nikumbwa na mambo mengi kujua kama je zimejengwa au hazijajengwa, na kama hazijajengwa, upi mpango wa wizara yako katika kuhakikisha maendeleo.
Swali tangulizi ambayo yamekuja, na nishukuru sana kusema kwamba kweli, maana waandishi tunatakiwa tusiwe tu manake wa kusikiliza wanasema hearsay, lakini ukisikia hearsay manake uifanyie kazi. Kwa hiyo nikushukuruni sana kwamba maswali ambayo mmeuliza hapa yanaonyesha kwamba mnafuatilia, na hiyo ndio sifa sana ya waandishi. Kwa hili niseme hongereni sana. Swala zima la maeneo ambayo tumezungumzia uwekezaji, naomba labda niseme kwa ufupi kuhusiana na taarifa ile ambayo tulisema. Katika taarifa yetu ile tulisema kwamba watu wa aina tatu wa maeneo ya aina tatu. Tulitaja maeneo ya uwekezaji ambayo hayajaendelezwa. La kwanza ikawa kwamba maeneo ambayo hayajaendelezwa wamepatiwa wageni, wamepewa muda wa miezi 6 wayaendeleze. Maana sio kama tunayanyang'anya serikali, hapana. Maeneo yale yanatakiwa kuendelezwa. Na mtu anaweza akajiuliza, hivi miezi 6 unaweza kumaliza ujenzi? Hapana. Miezi 6 humaliza ujenzi, hata nyumba yako mwenyewe huwezi kuimaliza. Lakini kuweka ardhi tu imekaa abandoned, maana tunasema abandoned land, imekaa tu msitu, wanyama wa hatari hatari, hakuna kitu. Ndani ya miezi 6 eneo lile linaweza likabadilika, maana kulianza ujenzi Ujenzi ambao tutakuwa umechukua hatua, maana sisi tulitaondoka, harakati za ujenzi zitakuwa zinaendelea. Na katika hili tuseme kwamba kweli tumetoa zile notice za miezi 6 na mwaka mmoja, tutayapitia maeneo yale yote, kila eneo ambalo tumelitolea notice kwenda kukagua kuona linaendeleaje. Na baada ya miezi 6 hii tukiona kwamba eneo halikuendelezwa, basi eneo hilo ni kweli kabisa litarudi serikalini na kupatia wale ambao watakuwa kweli wako serious na kuona wanataka kuwekeza. Lakini aina ya pili ikawa ni kwamba maeneo ya uwekezaji, si maeneo ya nyumba ya mtu, maeneo ya uwekezaji ambao wamepatiwa wazawa na vile vile wayaendeleze ndani ya mwaka mmoja. Tunajua ugumu uliopo, maana wazawa ndio sisi, tunafahamu hali zetu za uchumi. Ndio maana serikali ikasema basi kwa wazawa wapate mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja huu serikali vile vile ikatoa ushauri na maoni kwa wazawa hawa. Kama mtu atajihisi hana uwezo, basi serikali inamfungulia milango ambayo iko wazi kuja kuona, anakuja kuomba serikali kumsaidia kupata kuingia ubia na wale ambao watakuwa wana uwezo. Na katika hili basi tunaomba tushukuru sana wananchi wetu, baadhi yao baada ya kuwapa zile notice, baada ya kusikia ile maelezo ya serikali, wameanza kuja wizarani kuja kuomba sasa, wanaomba kupatiwa, yani kuingia ubia. Kwa hili sasa tunashirikiana sisi pamoja na mamlaka kukuza uwekezaji ZIPA, tunashirikiana katika kuona tunawasaidia wananchi hawa kupata kuwekeza maeneo yao. Na kwa baadhi ambao wanauza, hata kiwashauri anakuambia acha nichukue cha kwangu. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo. Na la tatu ilikuwa ni kwamba kuna maeneo ya uwekezaji, lakini miaka hiyo mtu alipokuwa na lile eneo alikuwa na hati kama ambayo ina hati ya nyumba yako ya kawaida, kwa maana ile tunasema hati ya haki ya matumizi ya ardhi, lakini eneo la uwekezaji, masharti eneo la uwekezaji lazima uwe na lease. Kwa hiyo tumeomba wale wananchi wote, ama akiwa mgeni ama akiwa mwenyeji kwa maana ya mzawa, basi aje katika kuomba kubadilishiwa hati yake ya matumizi kutoka katika hati ya matumizi ya kawaida na kuwa katika hati ya uwekezaji. Kwa hiyo ndio nia ya serikali. Kwa hiyo kwa eneo la Amani ambalo umelitaja pale, lile ni eneo la kujenga ofisi, lilikuwa si eneo la uwekezaji. Lakini hata hivyo tayari kwa taarifa ambazo nimezipata kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba kuna mpango ambao tayari ameshauandaa. Kwa hiyo lile ambalo umelizungumza, basi nadhani kwamba ndani ya muda nalo litakuwa limefanywa kazi. Lakini lile hatukuliingiza katika eneo la uwekezaji kwa sababu si eneo la uwekezaji kwa asili yake, bali kwa eneo la kuweka ofisi kama ambavyo ulizungumza. Upande wa Pemba umeulizia Wete. Katika mpango wa shirika la nyumba ni kwamba shirika la nyumba lina mpango na linaendelea na mpango wake huo wa ukarabati wa nyumba zake, na mpango huu sio mwaka mmoja, ni mpango kama wa miaka 5, kwa sababu shirika la nyumba vyanzo vyake vikubwa ni kukusanya kodi ambazo inazo katika maeneo yake na kuweza kufanya haya matengenezo. Ingawa shirika letu linaweza kukopa, lakini linapokopa zaidi linakuwa linaelekeza katika nguvu ya kuona tunafanya miradi mipya. Kwa hiyo kwa upande wa nyumba za Wete ni kwamba nazo zimo katika mpango wa kufanyiwa matengenezo kama ambavyo shirika wamejipangia. Hatuwezi kufanya matengenezo kwa wakati mmoja kwa nyumba zote. Ni kweli uliosema nyumba za Wete ni mbovu, lakini hata Kengeja nako kubovu, na maeneo mengine hata ya Unguja tunaona kwamba nyumba nazo ni mbovu, lakini serikali kupitia shirika la nyumba imepanga mpango wake maalum wa kuona kwamba inazitengeneza nyumba zake hizi awamu kwa awamu. Lakini kile ambacho tumekipanga, tunajua kwamba kuna baadhi ya nyumba ziko katika hali mbaya sana. Tumo katika kuona nini tutafanya kushirikiana na wadau wengine, kwa sababu tuseme kwamba wadau wengi hawako tayari kuja katika kuingia mradi wa maubia wa kufanya marekebisho ya nyumba. Wanachotaka wao ni katika ujenzi mpya, kwa sababu wanajua anapojenga pesa yake inarudi haraka haraka. Lakini ukamwambia tukaingize pesa, kwa mfano kama hizo nyumba za Laini Wete, anakwambia anahisi kwamba kodi yenyewe 50,000, kulipa kwenyewe kwa mashaka. Kwa anahisi kama anarudi nyuma, na badala yake anakwambia tuingie ubia, tupeni eneo, tuzungumzeni, tujenge nyumba mpya. Hilo wako tayari muda wote. Kwa hiyo hilo la matengenezo ni kwamba tunalifanya sisi wenyewe na lipo katika huo mpango wa kufanya matengenezo kwa hatua kwa hatua. Kuhusiana kwamba Cheju kizuiani kupatiwa uwekezaji, yani uvamizi na masuala mengine, ni kwamba kwa eneo hili nalo vile vile tumo katika mpango wa kwenda kulipima na kulipanga vizuri. Maana tukilipima tunalipanga vizuri. Kwa litapangwa katika namna ambapo wananchi watakuwa na wao wapo katika eneo lao bila ya kuathirika, na kwa yule ambaye ataathirika kwamba mwekezaji ambaye ndio eneo analitaka, basi kama tulivyozungumza, tuna ofisi ya mthamini mkuu wa serikali. Kwa hiyo mwananchi yule atafanyiwa tathmini yake na kuweza kupatiwa kile ambacho anapaswa kulipa. Na katika hili naomba niseme na kuombeni sana ndugu waandishi wa habari, mtusaidie sana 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 kwa wananchi wetu kufikisha taaluma hizi. Ni kwamba serikali inapokuwa na kupima maeneo haina maana tunataka kuwanyang'anya wananchi maeneo yao. Lengo ni kuona tunapanga maeneo yale vizuri, wananchi walioko pale wakae vizuri, lakini hata na wengine na wao basi waweze kusogea katika maeneo yale. Hayo inakuwa ndio dhamira na malengo yetu. Na kwa upande wa kijini kule ambako umezungumza, sijui kesi yake, mimi sina kesi ya moja kwa moja kwamba imetokezea, lakini kwa maeneo ya Matemo kwa mfano, kuna karibu na huko kijini, kinachojitokeza ni kwamba baadhi ya wananchi wanakuwa wameuza maeneo yao, wameuza wao wenyewe kwa hiari zao. Na kinachotokezea kwa mfano, wanauza wako ndugu watano, wazazi wameshafariki, lakini ambaye ameuza ni ndugu mmoja ama ndugu wawili. Aliyeuziwa anajiona tayari kwamba ana haki, lakini wale ndugu wengine wanajiona kwamba bado ni sehemu ya kwao. Kwa hiyo hilo sasa linapelekea hiyo migogoro kuweza kuibuka. Kwa katika hili tuombe sana ndugu zetu wanapoamua kufanya mauzi, yani kuuza eneo lao, basi washirikiane, kama ni ndugu wote basi washirikiane katika mauziano hayo, lakini vile vile wazishirikishe taasisi za serikali kwa maana kupitia sheha na taasisi nyingine, ili kwamba mtu asije akapigwa, wanasema vijana, changa la macho. Naomba nianze na ndugu yangu Rahma na swala lake kama ambavyo ameliuliza, ni kwamba kwa mfano inatokezea serikali inataka kufanya ama mradi ama uwekezaji wa aina yoyote na tayari pana huduma za wananchi. Tulivyozungumza tulisema kwamba katika Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, miongoni mwa taasisi zake ni ofisi ya mthamini mkuu wa serikali. Lengo lake ni kuona kwamba kama kuna mradi wa serikali, serikali inakuwa inafanya tathmini ya kilichopo katika lile eneo. Na naomba nitoe kwa mfano. Kwa mfano leo na Mangapwani kule Dundua, walipotaka kufanyika ule mradi, serikali kwenda kuangalia wananchi wana nini, na mpaka zimejengwa zile nyumba zilikuwa ni katika kuona kama zinalipa fidia ya wale wananchi ambao wameathirika na lile eneo. Sasa ni sawa sawa na maeneo mengine. Kwa hiyo kama kuna kuja uwekezaji ama mradi wa aina yoyote ambao serikali inauhitaji kuufanya, eneo lile tayari wananchi walikuwa wameshatangulia na wanatambulika maka ambao wapo kisheria, si kwa uvamizi. Maana hapa naomba ileweke bayana, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ni maeneo ya serikali, lakini tu kwa sababu ya ujanja ujanja huko mtu anajihisi umewahi, unakuwa na kuvamia. Kwa hiyo kama umevamia, maana ile eneo la serikali, serikali inapolihitaji ina maana inachukua amana yake. Lakini kama si eneo la serikali na mwananchi amelimiliki kwa njia za halali, basi utaratibu uliopo ni kwamba anafanyiwa tathmini ya kilichoko pale na baadaye taasisi husika inakuwa inamlipa fidia yake, kwa maana tunasema compensation. Kwa hicho ndio ambacho kinafanyika. Serikali kawaida yake haimdhulumu wala haimnyang'anyi mwananchi wake. Nashukuru, naona nimemaliza.